Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama.
Tujalia labda vikosi ambavyo huenda unahisi hapa piga huwa lazima huyo aanze kwenye vikosi vyote viwili.
Nianzie wapi?
Tuanzie kwenye KIKOSI CHA YANGA.
Yanga nafikiri golini Diarra, kulia atakwenda Yao, kushoto atakwenda Lomalisa, katikati ataanza Bacca pamoja na Mwamnyeto. Namba 6 hapa atakuwa na viungo wawili kwa maana Mudathir pamoja na Aucho. Juu yake atakuwa na viungo watatu kwa maana ya Azizi, Maxi na Pacome, na juu atakwenda kuanza Mzize. Kwa hiyo wataingia na 4 2 ni 4 2 3 1.
Na upande wa pili kule?
Simba nafikiri golini Ally Salim ataanza, kulia na kushoto kama kawaida Mohamed Hussein pamoja na Shomari Kapombe. 4 na 5 inafahamika Che Malone pamoja na Inonga Baka. Kwenye kiungo atakwenda kuanza na Kanut pamoja na Ngoma Fabrice. Juu yake pale atakwenda kucheza na Chama, atakwenda kuingia na Kibu Dennis, atakwenda kuingia na Mzamiru Yassin, na pale juu atakwenda kuanza na Jean Othos Baleke.
Kwenye KIKOSI CHA YANGA sina shida nako. Kwenye KIKOSI CHA SIMBA hapa eneo la ulinzi huoni kama Ally Salim anatumika sana, huoni kama atashindwa kuenda huo mchezo?
Kwa saizi ndio the only option iliyobakia. Yaani Ally Salim wakati mwingine anacheza si kwa sababu ya ubora alionao, lakini ndio mtu pekee ambaye kwa kipindi hiki anaweza kuisaidia timu. Na bahati nzuri mcheza Yanga amedaka, nafikiri sio mechi moja amedaka, lakini pia amecheza michezo mikubwa, mchezo wa Ahly, mchezo ambao ulikuwa una pressure kubwa wa away, kaweza msimu uliopita mechi ya Wydad Casablanca ya away wanataka matokeo. Kwa hiyo tayari ni mtu ambaye anaweza kuhold hizi pressure, lakini pia kwa umri wake anapocheza michezo mingi ndio inampa confidence na kumtengenezea uzoefu ambao utakuja kumsaidia kwenye siku za baadaye. Rudi kwenye kilele na kuanza kutengeneza mazingira magumu ya kuweza kuwakamata tena. Kwa hiyo kila timu imekuwa ikijiandaa na kujiwinda kuhakikisha kwamba inapata matokeo na kutengeneza malengo ya kwenda kwa bingwa mwisho wa msimu.
Kuna watu ambao wanasema dabi ya Simba na Yanga huenda inapoteza mvuto mpaka labda ile siku ya mechi yenyewe ndo kunakuwa na tension. Wewe unawaambiaje hawa watu?
Hapana, hapana, mimi nafikiri haijapoteza mvuto kwa sababu unaangalia namba za mashabiki ambao wanakuwa wanahudhuria viwanjani, ni miongoni mwa michezo ambayo kimsingi katika ukanda wetu ndo namba moja. Mchezo ambao kuweza kuona mashabiki zaidi ya 50,000 wakiweza kujitokeza, ni dabi ambayo imeweza kujiuza sio ndani mpaka nje ya nchi. Pengine watu wanaweza pengine kukaa kuna maneno kwenye redio, lakini watu tiketi wameendelea kukata, na ndio mchezo mkubwa. Kama hautaangalia mechi ya Simba na Yanga Tanzania, utaangalia mchezo gani? Kwa hiyo mimi nafikiri bado dabi imeendelea kuwa na nguvu, na ndio maana hata katika zile dabi bora bado imeendelea kuwepo. Kwa hiyo naona tu ni mbinu ambazo watu wameamua kuingia nazo, lakini pia wameamua concentrate kwenye kujiandaa na mchezo husika kuliko mambo mengi ya nje ya uwanja.
Umeshuhudia dabi nyingi za Simba na Yanga mpaka hapa umefikia leo hii. Kwa uchambuzi wako, lakini pia kwa jinsi ambavyo unatazama vikosi vya timu zote mbili, unaona utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Ni mechi ngumu, ni mechi ngumu kwa sababu ni timu mbili tofauti ambazo zina staili ya kucheza tofauti. Ukiwaangalia Yanga ni kama vile wamejipata kwenye siku za karibuni, wametengeneza uwiano kiwanjani, wakiwa na mpira, wakiwa na mpira, wanafunga kwenye maeneo yote, na timu imekuwa inatamani kucheza. Unaweza kuona kama mchezaji ambaye Yanga anaingia anatamani, anaenjoy kucheza. Simba bado wana mapungufu hasa kwenye area yao ya kuzuia. Siwezi nikasema safu ya ulinzi kwa sababu jukumu la ulinzi ni jukumu la timu nzima. Timu ikiwa haina mpira inawajibika kuweza kutafuta mpira. Kwa hiyo wamekuwa wakiruhusu mabao kwenye kila mchezo ambao wanakuwa wanacheza, wanaruhusu mabao, lakini ukiangalia wana safu nzuri ya ushambuliaji, ni miongoni mwa timu ambazo zina washambuliaji bora ambao hawahitaji wapate nafasi sita ili waweze kuzitumia. Kwa hiyo kila mmoja ana strength yake. Yanga ana strength kama timu, lakini Simba ana uwezo wa mtu mmoja mmoja wa kuweza kwa matokeo, huku mbinu za mwalimu Robertinho amekuwa ni bingwa kwenye mechi ngumu kuweza kuingia na pani ambayo inakwenda kumpunguzia pressure na wakati mwingine kupata matokeo.
Umezungumzia swala la ulinzi la Simba, lakini pia swala la mabeki. Kwenye mechi za hivi karibuni imeonekana kwamba Simba wanashinda, lakini kila mechi lazima eneo la golikipa liruhusu goli. Lakini pia kumekuwa kunapigiwa sana kelele eneo la ulinzi kwamba wanafanya makosa ya kujirudia, lakini pia wanafanya makosa ambayo muda mwingine yanamfanya golikipa aonekane kama amefanya makosa. Sasa kuna sehemu gani ambako unaona kocha Robertinho huenda akafanya marekebisho katika mchezo wa Simba na Yanga? Lakini pia tunajua safu ya ushambuliaji ya Dar es Salaam Yanga Afrika ipo vizuri, na kocha Gamondi mara nyingi ameonekana kwamba anawasoma Simba kwenye michezo mikubwa, hata mchezo hapo juzi. Unaona ni sehemu gani ambako huenda katika safu ya ushambuliaji ya ulinzi ya Simba kutakuwa na matatizo?
Nafikiri changamoto ya Simba kuweza concede magoli haianzii kwenye safu ya ulinzi.
Unaweza ukawa una walinzi ambao wanatimiza majukumu yao kwa asilimia kubwa, lakini soka la kisasa limebadilika. Jukumu la ulinzi linaanza pindi tu timu inapopoteza mpira na mnakuja kukaba in numbers, kwa maana nategemea kuona washambuliaji na viungo washambuliaji, timu ikiwa ina mpira wanarudi eneo la katikati na eneo la nyuma ili kuja kuongeza idadi ya namba ya watu kuweza kukabiliana na opponent wako, kwa sababu siku zote timu ikiwa inakwenda kushambulia inakwenda kushambulia na watu wachache eneo la mwisho, na timu ambayo inashambuliwa inatakiwa iwe na walinzi wengi sehemu ya nyuma. Lakini mara nyingi utakuta Simba wanatengeneza mazingira ya one against one, maana kuna namba kubwa ya wachezaji wanakuwa hawahusiki kwenye kutafuta mpira wakati timu ikiwa haina mpira. Kwa hiyo nafikiri ni namna tu ya kuweza kuongeza, aidha inaweza ikawa ni issue ya fitness, kwa maana kama pengine watu hawana uwezo wa kukimbia mbali mrefu, au wakati mwingine ikawa ni issue ya mind, yani ni ile ni mindset ya mtu kwamba naamini yeye jukumu lake la msingi ni kutengeneza nafasi, ni kucheza mpira, timu ikiwa haina mpira yeye anakuwa husiki kwenye jukumu la ulinzi. Kwa nafikiri anawajibika mwalimu kuweza kwenda kuongeza ili kila mtu aweze kujitoa kiwanjani kuhakikisha kwamba ana wajibu wa kutimiza majukumu yake, lakini na majukumu ya ziada hasa timu inapokuwa inautafuta mpira. Kwa nafikiri wakifanikiwa hilo, na kingine ukiangalia namba nyingi ambazo wanazo watu wao wengi ni watu ambao hawapendi kukaba. Unaweza ukaangalia mtu kama Baleke hawezi kukofa sana kwenye kulinda. Chama saizi hawezi kukofa sana kwenye kulinda. Boko hawezi kushinda kwenye kulinda. Ukija kwa mfano mtu kama labda Phil nenyewe ana uwezo mzuri wa kuja kwenye kulinda. Kwa hiyo wana watu wengi ambao kina Saido wana enjoy zaidi kuchezea mpira kuliko kutafuta mpira pindi ambapo wanakuwa wameupoteza na kujikuta wanatengeneza mazingira ya kuwa na idadi ndogo ya walinzi na timu pinzani kuwa na faida ya kuwa na watu wengi kwenye kushambulia.
Kwa sasa hivi ukitazama hivi vikosi vya timu zote mbili, Dar es Salaam Young Africa inaonekana kwamba ina kikosi bora zaidi, lakini kwenye hizi mechi za dabi yule ambaye anaonekana kwamba ana kikosi kizuri zaidi mara nyingi amekuwa amekipoteza mchezo. Kwa huu mchezo ambapo umeona KIKOSI CHA YANGA ambacho ni kikosi tishio, lakini pia kwa KIKOSI CHA SIMBA ambacho kinashinda, lakini kelele zinakuwa nyingi kwa kikosi chao. Unautazama kama ni ile notion ya kwamba yule ambaye ana kikosi kizuri ataenda kupoteza mchezo?
Sio wakati wote. Kuna kipindi Yanga alikuwa na kikosi kibao akapewa goli 5. Kwa hiyo sio wakati wote ambako inaweza kutokea, ingawaje katika hali ya kawaida hizi mechi za dabi hizi timu ambayo inakuwa iko haina matokeo mazuri ndio inakuwa inajitoa, kwa sababu wanakwenda wakiingia wakijua kwamba sisi hatuna kitu kingine ambacho tunaweza kwenda kukitegemea isipokuwa ni juhudi yetu na nguvu zetu kwenye katika kiwanja. Yaani unakuta timu wenyewe wanajua, wanajifahamu, hata timu wanajua. Kwa hiyo ile hali ya kuja kwamba sisi tuko nyuma, tuna mapungufu kadhaa, ndio inawafanya na waamsha kuwa na hali ya kupambana. Sio Tanzania tu, sehemu nyingine zote. Inapotokea hizi mechi kubwa, yule ambaye anakuwa wakati mwingine anaonekana hayuko vizuri ndio anakuwa na struggle kutafuta matokeo. Kwa hiyo ni hali ambayo inaanzia kwa wachezaji wakiamini kwamba wanataka kwenda kwa prove wrong mashabiki, wakiamini kwamba si watu wengi hawatuamini, kuja tukuwaonyeshe. Kwa unakuta watu wanajitoa mara mbili.